Zaidi ya wanafunzi 60 kutoka vyuo mbalimbali katika kaunti ya Homa Bay wameanza kampeni kuhusu mchakato wa kukabiliana na mimba za mapema. Wanafunzi hao wanasema wanaamini mchakato huu utasaidia katika kuimarisha viwango vya elimu eneo hilo. Aidha, James Latano sasa anaarifu zaidi.
Na kuzindua rasmi chama chao cha wanafunzi kutoka Homa Bay HUSA. Wanafunzi hao walipatia kipaumbele swala la mimba za utotoni ambazo zimeendelea kuathiri pakubwa viwango vya elimu katika kaunti ya Homa Bay.
We want to encourage especially our girls. We find that our girls are still suffering from stigmatization because of their periods. And in the recent past, Homa Bay County has been ranked the number one in teenage pregnancies. So we want to encourage our girls that despite getting pregnant while still schooling, they can still go back to school and continue their education. There'll be a mentorship program that will be encouraging them to focus on their studies.
Therefore, as the fraternity of students who are at the university as we speak, I wish to encourage you that this is a very good move that is going to make it very clear to the people of Homa Bay and any other part of the country that we are focused in reorganizing, redefining and reestablishing our place as students who are pursuing better education and also who want to ensure that at the end of it all, we know where we all come from and the reason why we have all gone to the university. And to come back to empower our region, and to empower our villages and to empower our homes.
Wanafunzi hawa wakiamini umoja wao utakuwa sauti kwa vijana wengi ambao wamekosa nafasi katika jamii.
Is because as a county we are seeing that we have a loophole in maybe concerning addressing matters comrade, and when we have this association, it is going to bring changes to comrades who are suffering silently. So this HUSA is just a voice for us.
Pia wamewataka washikadau mbalimbali kujitokeza kuwasaidia kutimiza maono yao. James Latano, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Homa Bay.